Tunaweza kaa chini. Namshukuru Mungu mara nyingine, maana ametuwezesha kufika katika darasa hili na kujifundisha neno. Naona kuna wazee marafiki zangu upande huu, kina mama hapa, viongozi, deacons. Asante, Bwana wabariki sana. Tuko katika kitabu cha Warumi mlango ule wa 8, na tukauguzia mstari wa kwanza ambapo hapo ndipo tutaanza. Na niseme ya kwamba jana nilipokuwa nikitazama hili neno, Mungu ama niseme Roho wa Bwana alinikumbusha hana haraka na sisi, lakini anataka tufahamu neno lake. Kwa hivyo hatutakuwa na haraka kuendelea na hiki kitabu, maana Mungu anataka tuelewe neno lake. Romans chapter number 8 and verse number 1 inasema, there is therefore now no condemnation to those who are in Christ Jesus, who do not walk according to the flesh, but according to the Spirit. There is therefore now no condemnation. Hii ni hakikisho ya wokovu. Maana kama unaye Kristo sasa, wewe uliye na Kristo, tubaki hapo kwa mstari wa kwanza. Wewe ambaye uko ndani ya Kristo, ni hakikisho ya kwamba sasa hakuna lawama. Haleluya. Hakuna nini? Lawama. Hakuna hukumu. Ya? Hakuna jambo ambalo unaweza semekana yako kama uko ndani ya Kristo Yesu. There is no condemnation to those who are in Christ Jesus, who do not walk according to, number one, to the flesh. Who do not walk according to the flesh. Hebu nielezee ni kusema namna gani? Galatians chapter number 5 and verse 19, 20 and 21. Galatians chapter number 5, tutazame tuone Paulo anasema nini anapoongea kuhusu kuenenda katika mwili. Na ninapofikiria kuhusu maandiko haya ya Wagalatia, ambapo ninapoyatazama huwa nasema ya kwamba hii ni mizani ya kujua kama Roho wa Mungu ako ndani yangu. Hii ni mizani ya kujua kama ninatembea kwa mwili ama ninatembea katika Roho. Hebu rudi hapo tena Romans chapter 8 and verse 1. Nielezee kitu. Inasema, there is therefore now no condemnation to those who are in, number one, in Christ Jesus, who do not walk according to the flesh, ambao hawatembei kulingana na mwili. Sasa hebu tuende Galatians sasa tuone kulingana na mwili ni nini. Galatians. Now, the works of the flesh are evident. Why are they called works? Kwa sababu wewe hutia bidii uifanye. Ndio inaitwa kazi. Ni kazi. The works of the flesh are evident. Ama naweza nikasema hivi, the works of the flesh or the result of his presence missing in us. Hukusikia? Tunaposema the works of the flesh, we are talking about the presence of the Lord missing in us. Hebu nirudie tena. Kazi za mwili inamaanisha matendo yale ambayo mwili hufanya wakati Yesu ama Roho wa Mungu hayumo ndani yetu. The works of the flesh are evident, which are number one, adultery. Hiyo haistahili kutafsiriwa. It is sexual behaviors and sexual behaviors between married people. Sexual sin between married people, watu ambao wameoa. Umeoa ama umeolewa lakini una zini. Fornication, Ni ya wale ambao hawajaoana. Tunasema ya kwa neno linasema ni kazi, they are works of the flesh. Why are they works? Because you have to think, you have to go for it. Unafanya kazi. They are works. And they will only happen if the presence of the Lord is not in you. When the Spirit of God is not in you. And yet the Word of God tells us that our bodies are the temple, is the temple of the Holy Spirit. So if you are walking according to the flesh, these works will be evident. Uncleanness. Uncleanness. Uchafu. Sorry. Neno ambalo linatumika pale la Kiyunani la uncleanness. Nitaweza kuelezea zile ambazo unaelewa, hueleweka kwa haraka, hizo sina shida naye. Lakini zile ambazo watu wanazipitaga tu bila, wanazisema tu bila kuingia kwa undani, nitazielezea. Neno la Kiyunani ambalo linatumika kwa hii uncleanness inamaanisha uchafu wa mwili wa usemi na hata wa kiroho. Uchafu wa mwili ni kazi ya mwili. Mtu aliye na roho wa Mungu sio mchafu. Narudia tena, mtu aliye na roho wa Mungu ndani yake sio mchafu katika mwili. Sio sisi watu wa kukuliwa na chawa. Eh? Si watu wa kuliwa na nini? Na chawa. Na tukifika mbinguni kuna maswali nitauliza. Kwa sababu chawa naonaga sio kiumbe ya Mungu. Mungu anaweza umba vitu wa jameni zikula, sio ati inakula tu mtu. Hakuna kitu kingine inakulaga ni kukula tu mtu. Mwanadamu. Chawa na ingine inaitwa umbu. Umbu ya kike. Inakuwaje tu ni umbu ya kike tu inakula mwanadamu? Ama Mungu aliumba chawa akiwa wadudu wazuri, lakini shetani akakuja akageuza. Unajua hata yeye ana corrupt creation. Si anafanyaga watu kuwa gay na lesbian. Ana corrupt. Pengine chawa ilikuwa ifanye ikule vitu zingine, mimea. Sisi sio watu wachafu. Praise the Lord. Wanaume, usikubali kola yako kuwa na kauchafu. Halo? Usivae, huwa nasema kwamba usivae shati siku mbili. Nasemaga hivyo. Tunavaa leo na ni ya white. Unavaa leo, unasema unaiangalia sema ni nyeupe sana. Unaivaa tena. Hapana. Angalia. Praise the Lord. Naambiwa kwamba neno ambalo linalotumika linaongea kuhusu uchafu wa mwili, wa maneno na hata wa kiroho. Wa maneno. Unajua kuna watu wana maneno machafu, vinywa vyao maneno machafu. Nakumbuka wakati mmoja nilikuwa nafanya kazi pale Gikomba, na nilikuwa na watu wa aina fulani ambao wanafanya kazi hapo ya kuchonga sanamu. Ungesikia wakiongea, yaani hawezi akamwambia mtu akamuita mtu jina bila kuongezea kitu kingine. Anasema anamuita jina na anaongezea ka kitu kingine, ndio asikie tu amechafuka. Maneno ambayo hata siwezi tamka. Namuita mtu na unamuongezea jina ya mnyama. Ati ndio aitike, ama na akiitika anaitika na anaongezea neno ya mnyama. Sijui mshaisikia watu kama hao. Maneno machafu. Sisi sio aina ile. Praise the Lord. Na ndio tunaambiwa kwamba matendo hayo ndio haya. Moja yake tumeona fornication, uncleanness, uchafu. Alafu tena kuna ingine ambayo inaitwa lewdness. Lewdness. Hii ni kuwa reckless. Kitu cha kwanza ni kuwa Reckless. Hii tabia tunaiona sana sana hata kwa mabarabara zetu, watu wa boda. Siku hizi nduthi hazinaga breki. Inapataga breki tu wakati inataka kubeba ama wakati inafikisha abiria. Najua Ken na nduthi yake inataka asikie hii ya kwamba kukosa inaitwa nini? What can we call recklessness in Kiswahili?
Kosa nidhamu.
Yeah? Kukosa ni kukosa nidhamu.
Nidhamu.
Tunaweza sema ni kukosa nidhamu. Ingine inamaanisha pia causing harm or damage or waste without any reasonable cause. Sisi watu wa kupiga umbwa na mawe, tunaona umbwa unachukua bila sababu. Hello. Hello. Hiyo tu vitu twingine tudogo tudogo, sio tabia ya Mkristo. Ati unaona paka unaigonga bila sababu. Unafanya kitu bila sababu. Nakumbukaga kuna wakati tulikuwa watoto, nikiwa standard 4, yeah, standard 4. Tulikuwa hapa Isiri na tukapata ujuzi wa kutumia zile vitu zinaitwa fea. Ile unaweka mawe, unavuruta, unaachilia. Sasa tukasema tutaanza kupimana ni nani ambaye anajua kulenga sana, yule ambaye mwenye shabaha. Najua tulikuwa nalenga nini? Madirisha za manyumba. Tabia zingine sio za Wakristo. Hata watoto wetu tuwafundishe hiyo. Yeah? Kutupa mawe ovyo ovyo. Hizo tabia sio zetu. Lewdness. Alafu sasa ingine inasema behaving in a sexual unrestrained manner, like exposing your body parts in public. Lewdness. Hello. Nakumbuka pale Kitengela wakati mmoja kulikuwa na msichana ambaye alikuwa anakuja kanisani. Mpaka siku moja nikamwambia mama, ongea na huyu. Ongea na yeye. Kwa sababu anavaa nguo ambaye zinaitagwa see me through, na inaona through kutoka kwa mabega mpaka kwa magoti. Alafu ile amevaa ndani ni bright,
Screaming. Naitwa screaming color.
ina scream. Yaani sasa hiyo ndio inaitwa lewdness. Una expose kile ambacho ustahili kuexpose. Mnanisikia wapendwa? Zinaitwa kazi za mwili. Na ukiwa una tabia kama hizo, ni kumaanisha Roho wa Mungu hayuko pamoja nawe. Okay. Lewdness, idolatry, sorcery, hatred. Najua hatred kwanza, kama wakati huu nimeangalia South Africa. Sijui kama mnajua what is happening in South Africa. Yeah? Wameanza kufukuza watu ambao sio wa huko, isipokuwa wa Kenya. Wanafukuza wa Nigeria, wanafukuza watu wa Malawi, wanawafukuza kwa sababu wanawachukia. Unapata chuki aina hiyo. Na Yesu akasema ya kwamba ukimchukia mtu wewe ni muuaji, you are a murderer. Chuki. Wakati nilikuwa pale Kilifi, pale Malindi, nilikuwa nasikia watu wanaongea maneno mengine ya chuki mpaka ninaogopa. Tiwe nyinyi mnafikiriaga nyinyi ndio mnaweza ongoza nchi. Vitu kama unasikia mpaka unasikia uoga. Nyinyi ni wezi. Kwa sababu ile kabila nimetoka wananiita mimi sisi ni wezi sana. Sasa nikaanza kuona hata kitu ikiibiwa huku watasema ni mimi wa jameni. Hii ni wezi. So hiyo aina hiyo ya chuki. Na saa zingine chuki hii kama wakati kama huu Inachochewa na kitu inaitwa political outbursts. Watu wanaanza kutengana. Unapata huyu ni wa kabila hii, hasikizani na wa hii kabila. Hata waseme nini katika siasa, ile roho wanaweka. Anaweza kosa mwanasiasa, anaweza kosa kukuambia wewe Mkikuyu mchukie Mjaluo, lakini ile maneno anasema ni ya kufanya mkosane, kwa sababu shetani sio mjinga, ni mjanja, lakini ujanja wake tunauelewa. Na ndiposa ni ya muhimu sana sisi kama ndugu na dada katika kanisa, katika nyumba ya Mungu, usimuonee mtu mwingine kulingana na kabila lake. Wapende wote. Love all equally. Kama mlikuwa hapo Munyao na Munyao, mlikuwa hapo mnaongea kweli hata hii, alafu muone mwingine amekuja hapo, badilisheni kidogo ndio muweze kuaccommodate huo mwingine asikie mnasema nini. Praise the Lord. Mnanielewa? Ezekiel, mnanielewa? Hiyo ndio kudhihirisha tofauti na kile ambacho kiko mahali pale, kama ni Roho wa Mungu ako ndani yetu. Mambo haya madogo madogo ndio tunaitaga little foxes that spoil the vineyard. The little foxes. Lazima tu Sulemani akasema tukamatiwe. Na sasa ndio tunakamatiwa. Tule tubwea tudogo tudogo ndio tunaharibu wokovu wetu. Yeah? Contentions. Mabishano. Mabishano. Ukisikia mahali pana mabishano, wewe ondoka. Wewe sio mtu wa mabishano. Unabishana hii. Ni nani atashinda hii? Na ndio sababu huwa ninasema ya kwamba kwa mpira mimi sinaga timu. Timu yangu ni ile inashinda. Ile inashinda. Kama sasa ni gani imeshinda? Nasikia kulikuwa na game juzi, sijui. Na hizi game sijuangi ni game gani. Like? Arsenal ndio imeshinda. Arsenal ilishindwa. Nilikuwa wa Arsenal wakati ilishinda, lakini baadaye ikashindwa na PSG. Mwingine akakuja akaniambia, "Pasi tumekushinda." Nikamwambia hapana, mimi ni wa PSG. Kwa sababu sitaki mabishano. Praise the Lord. Ukitaka kufaulu katika maisha haya, wewe kaa pande ya ushindi. Kwa nini unakaa pande ya kushindwa? Unahama. Unatoka Arsenal unaenda PSG. PSG ikipigwa na Man U unaenda Man U. Man U ikipigwa na Harambee Stars unasema hiyo ndio yenyewe. Kuavoid mabishano. Kwa sababu haya mabishano yako, mabishano kabisa kabisa sio ya mtu ambaye ako na roho wa Mungu. Wacheni tujifundishe wokovu, tukae kama warokole, watu wanaoenda mbinguni. Praise the Lord. Ndio hata Mungu akituona anatuamini. Anaona hivi ni vyombo vyangu. Naweza nikamtumia huyu kwa sababu ni chombo changu. Ndani yake sio mtu wa kubishana ovyo ovyo. Praise the Lord. Contentions, jealousies, wivu, hiyo unajua mambo ya wivu. Outbursts of wrath. Outbursts of wrath ni hasira ambayo inaleta maharibifu. Unakuwa na hasira mpaka unaweza haribu kitu. Nakumbuka wakati mmoja Pastor Steve akikiri hapa, alikuwa anatuambia, alikuwa anakasirika anagonga meza. Alikuwa anavunja. Ni aina hiyo ya hasira. Ya, unagonga ka, unagonga. Juzi nilienda nikamtokelezea baba yangu. Nilipomtokelezea tulikuwa na kina na Pastor Jane na Deacon Ezekiel. Sasa hakuwa ametuona. Sasa nikaenda nyuma yake nikamfunga macho hivi, ile ya mchezo. Nikamfunga macho hivi kutoka kwa nyuma. Alisema kitu ambacho mpaka nikamwachilia mara moja. Maana alinikumbusha vile yeye alikuwa mtu wa hasira na angefanya kitu kibaya. Nikiwa nimemshika macho hivi akasema, "We, nikukuraga." Nikajua huyu mzee ile kitu haijai mtoka. Nikamwachilia haraka sana.
Kwa sababu kabisa kama zamani angesema atafanya kitu lazima angefanya. Sasa nimemshika hivi macho sasa, we nitakuua. Niliachilia tu mara moja nikamwambia ni mimi dadi. Ni mimi mwanako. Maana angechukua kitu aligonge hivi, we ninamjua. Outbursts of wrath. Unapata hasira ile ambayo inaleta mambo mabaya. Then selfish ambitions. Yeah? Dissensions. Hii ni dissensions is very strong disagreements. Na kwanza wakati huu wa siasa ni Kasongo ama ni Wamunyoro ama ni Matiang'i. Hizo vitu tuache wa jameni. Listen to me. Na munisikize vizuri sana. Kwa sababu najua hapa tuna wanaume ambao wanapenda siasa. Unajua wanaume wanapenda siasa sana. Na ni vizuri. Ni vizuri. Kuna hatari kubwa ya kuanguka katika kitu kinaitwa manuguniko. Okay? Manuguniko. Kuna hatari kubwa. Munisikize vizuri sana. Kuingia katika manuguniko. Na Mungu anachukia manuguniko. Haijalishi kama unanugunika kwa sababu ya mke wako, kama ni mwalimu wako, ama hiyo hali ya kunugunika. Tunajua ya kwamba mambo sio mazuri. Tunajua kwamba uchumi ni mbaya. Tunajua ya kwamba budget imesomwa zaidi ya kile ambacho tunaweza pata. Lakini ulipoomba Mungu atupatie serikali, je, Mungu alisikia maombi yako? Utasema ndio. Halo, kwa sababu uliomba kwa imani. Sasa kile Mungu ambaye anataka tuwe nacho ni ile inaitwa long suffering. Mpaka miaka 5 iishe. Hey. Tuwe na long suffering mpaka miaka 5 ifanye nini? Ndio tuombe tena. Na hiyo watu wengi wanaanguka mtihani kati, hata wahubiri, sisi wahubiri tunaanguka hiyo mtihani. Kwani because mimi Kinuthia hakuna kitu naweza badilisha. Hello? Hata hiyo budget, hata wakiniambia niende public participation, kama wameamua vile wameamua, wameamua. Nataka tuelewe hivyo ya kwamba sasa kile ambacho tunahitajika, na hiyo ni tutakuja kuiangalia, ambao ni tunda, ni sehemu ya tunda la Roho Mtakatifu, ni hiyo long suffering. So kuna hizo zinaitwa strong disagreements, decisions. Unapanga ku disagree or a significant difference or opinion ambayo inaweza cause hata conflict, discord, matengano, separation, hata kama ni mabishano ya mume na mke. Nikwambia kuna mmoja walibishana kuhusu mtoto wao. Kabishana, wakabishana, wakabishana. Mpaka mama akasema utazaa wako. Mzee akauliza ati maana huyu sio wako. Imagine. Sasa ile mabishano ikafanya watengane. Kama angenyamazia mzee angeendelea kulea mtoto. Hello. Hello. Sasa ikabidi sasa kama ataendelea kulea mtoto mpaka DNA. Lakini sasa alipata ukweli. Mabishano ambayo yanaleta matengano, yanaleta discord, yanaleta conflict, yanaleta hata kuvunjika kwa uhusiano kama kwa ndoa. Decision. Hayo tunaambia kwamba ni kazi za mwili. Na inakwambia kazi za mwili zinadhihirisha ya kwamba Roho wa Mungu hayuko ndani yetu, alienda kitambo. Wewe umebaki hapo Ukigongwa hivi na neno unapiga kelele, ni kama debe. Unajua debe ikigongwa lazima itatoa kelele. Unaingia kwa worship, unagongwa na worship, unatoa kelele, lakini ndani hakuna kitu. Tujipime, tujiweke kwa ratili, tusikie kana kwamba tuko sawa na Mungu. Praise the Lord. Dissensions. Alafu tena heresies. Heresies. Hey, na hizi zimejaa kwa mtandao. Ni imani ama maoni yanayopingana na imani ya Kikristo ama kile ambacho unafundishwa kanisani. Hey, ubatizo sio lazima ubatizo wa maji mengi. Hey, sadaka sio lazima utoe. Hey, sio lazima mjengee Mungu nyumba. Mungu alijengewa nyumba wapi? Hanaga nyumba. Unajua siku hizi kuna hata makanisa ambao hawajengagi, hata harambee hawezi akatoa. Hawezi akafanya fundraising ya kujenga kwa sababu Mungu hawezi jengewa nyumba. Hata kanisani wa Pentekoste kuna watu ambao hawatoi wakisikia ni ya kujenga kwa sababu Mungu hawezi akajengewa nyumba. Sasa hizo mnaitisha hiyo fundraising, ako ndani ya nyumba, imewekwa mabati, inalipiwa stima. Heresies. Na kuambia hey, mambo ya matoleo sio lazima Mungu atolee, hahitaji kitu. Sio Mungu anahitaji, sisi ndio tunahitaji, lakini njia ya kupokea ni kutoa. Heresies zimejaa. Oh, hakuna haja ya kulipa fungu la 10. Hiyo ni sheria. Sio sheria. Sheria ni takatifu. Na kama ni sheria, ni sheria ya kukuambia mahali utaitoa. Praise the Lord. Mambo kama hayo. Unasikia hizo heresies ambazo zinapotosha watu. Wengine wanafuata miujiza ambayo sio miujiza. Wanaenda kununua chumvi ati kwa sababu imeombewa. Sisi tunaiombeaga ikiwa kwa chakula. Ambia Mungu asante kwa hii chakula. Imebarikiwa maana iko na chumvi, iko na kila kitu, iko na kitunguu. Ya? Lakini unapata mwingine anaenda kununua chumvi. Nakumbuka wakati miaka ile ya zamani watu walikuwa na chimba mitaro huko ati ndio wachukue maploti area hii. Wanachimba. Nakumbuka mama mmoja, nafikiri alikuwa amechimba hapa hivi kwa ile kona. Msingi umechimbwa hivi umeenda hivyo. Alafu usiku hakujua hapa kuna watu. Usiku anakuja usiku wa manane, naona anamwaga vitu. Nikamwambia kiatika, hebu tuangalie anamwaga. Akitoka twende tukaangalie. Kwenda alipotoka tukaenda kuangalia, tukapata tukiwa na kiatika alikuwa anaitwa Mwaniki, ni chumvi imemwagwa. Chumvi ile ya chakula. Sasa tukaanza kuikanyanga kwa hiyo msingi, tukasema hautajenga hapa, hautanyakua hapa, na ni kweli hakujenga. Hapo ndio tumepanda miti, ndio tunaweka magari hapo, hakujenga kwa sababu chumvi haifanyagi kazi. Praise the Lord. Heresies, unapata watu wanunua vifagio, wananunua mafuta. Kuna wakati ambapo nilikuwa nimeambia wachungaji sehemu pale Kitengela, itafika mahali tuache kwanza kutumia mafuta, kwa sababu sasa inaonekana watu wanabeba ni kama mafuta ndio inafanya kazi. Hiyo mafuta, hiyo olive oil, hiyo hainaga kazi inafanya. Ni imani, ni lile tendo la imani. Praise the Lord. Sababu wengine walikuwa wanauziwa tu mafuta, anaweka. Na hiyo inauzagwa, tukiamua ni kuiuza hapa Pastor Steve, kanisa litajaa. Litajaa na watanunua. Tutauzia ile kashupa ile kadogo ngiri mbili.
Ukiwa na picha hapo.
Wanakuja naambia hii mafuta uende umwage kwa nyumba. Ukimwaga kwa kitanda bwana yako umemfunga. Hiyo ni uchawi. Heresies zinalete kitu inakaa kama uchawi. Kuna ndugu mmoja rafiki yangu alikuwa mchungaji, lakini siku hizi siwezi nikamuita mchungaji kwa sababu aliingia kwa vitu zingine. Kwa ananiambia, sasa nimejaribu kuitisha watu pesa ya kujenga kanisa, wameshindikana. Nimejaribu kuchukua sadaka, imeshindikana. Sasa nataka angalau niingie kwa huduma kidogo, niwe nikiwalipisha. Ndio nikipata pesa ya kujenga Nikijenga niachane naye, nirudi nomo. Nikamwambia basi wewe inakaa hata hauko nomo. Kama unaweza fikiria hivi. Na nikamwambia ukiingia kwa hiyo hivyo unasema utarudi, hautarudi. Ani kweli hata wa leo na kwa hapa Kayole, hata wa leo hajarudi. Angali anaendelea na hizo huduma. Sasa huyu ameenda hivi. Lakini Mungu ni mwingi wa rehema, hatujui itakuwaje. Heresies inakuondoa katika mafundisho ambayo umefundishwa ya imani, ambayo umefundishwa kanisani, ama katika itikadi za imani ya Kikristo. Verse 21, envies. Ile aina ya chuki, kusikia ubaya moyoni, ile envy. Unaanza kujiuliza, envy ni kama unataka unauliza na rekoro ni giakwa. Unaona gari ya mwenzako unasema, right ingekuwa yangu. Yaani yeye asiwe naye, wewe uwe naye. Hiyo aina hiyo. Murderers. Murders. Tunaona hata kuchukia. Drunkenness, ulevi. Ndio sababu hata hatuwapatiagi church wine katika Holy Communion. Sababu tunaogopa msilewe. Bwana asifiwe. Unajua katika Uyahudi walikuwa na kuraga, na kisha kula sapa, ile kitu inateremsha juice yao ilikuwa ni wine. Lakini Kenya, sisitaki kusema Afrika, lakini Kenya, ukipatia watu chakula alafu wapatie wine, kesho yake wataanza na wine ndio wakule chakula. Kwa hivyo tunaizuia. Ukipatia watu Holy Communion wapatie church wine, wengine watapoteza maana ya Holy Communion. Wataona sasa hii ni kamvinyo na ni kazuri, ni katamu sana. Watasahau maana yake. Ndio sababu tunaweka Ribena ama soda ya blackcurrant. Hello. Najua kuna wakati tulipewa kipawa hapa ya church wine. Ingali iko hapa tu kwa fridge. Sasa nashindago nani tutapea na nani tutanyima. Kwa sababu naogopa watu wasilewe. Maana imeandikwa pale drunkenness. Yeah? Reveries. Hii naye. Reveries. Mnakumbuka zamani zile kuna wakati tungeenda raha ambazo za kupindukia. Zamani zile. Kulikuwa na raha ambazo ni za kupindukia katika maisha ya ujana, wale ambao ni wazee na wale ambao ni vijana hata wa leo. Nakumbuka kulikuwa na jengo moja hapa ilikuwa inaitwa Town 2000 Discotheque. Discotheque ilikuwa inaitwa 2000. Ilikuwa inavuma sana. Alafu tena tukatoka hapo tukasikia Coco Beach. Ilikuwa ni Coco Beach, Buruburu. Coco Beach. Vitu kama hivyo. Kulikuwa na raha ya kupindukia. Ndio hiyo. Nataka tu kuingia kwa matatu ambayo ina mdundo ule kalikali na inaenda nyoka nyoka. Unaona zile zinaendeshwa siku hizi. Inaenda inafikiwa kwa mdundo inaenda namna hii, inaenda namna hii, alafu tena inapigwa breki na vile mdundo inaenda. Hii vitu tunaona. Unasikia ati ndio nitafurahia, hii ndio. Hiyo sio tabia ya Mkristo. Ati unakaa kwa stage namna hii, unangojea hiyo manyanga. Hiyo sio tabia ya Mkristo, wapendwa. Magari ziko nyingi hapa nzuri sana. Akina WM kanisako tunazijua. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Hao ndio Wakristo wangwana. Mkristo ambaye ana roho wa Mungu angojeagi manyanga ama hii inaenda nyoka nyoka. Okay? Yeye anangojeaga WM na kanisako. Nafikia mnanielewa vile ninasema. Haleluya. Kwa sababu Hiyo revelries refers to lively, noisy, unrestrained merrymaking or festivities. Unaenda kule beach kwa sababu ni Christmas. Unaenda unakuwa na raha ya kupindukia. Unaweza kuwa hata hutakunywa, lakini unakuwa na raha ambayo imepita kiasi. Unakuranisha mpaka unadhefea. Naye ni Mkristo. Ujue wakati unadhefea, Roho wa Mungu hayuko ndani yako. Haleluya. Tafuta hino haraka na urekebike na umwambie Bwana, nijaze na nguvu zako na uwezo wako, nitembee katika mapenzi yako. Na hizo boisterous celebrations which include eating, drinking, dancing and loud partying. Hizo mapati, hata kama ni hiyo home gathering zile za kijamii, ukisikia wakianza maneno, we ondoka. Kama imeisha ile mambo mnaongeaga ya kawaida ya kijamii, wakianza hizo partying, we ondoka, wachana na wao, aenda zako. Tunaambi envy, murder, drunkenness, revelries, and the like, of which I tell you beforehand, just as I also told you in the time past, that those who practice such things will not inherit the kingdom of God. Najua tunasema tunasomaga tu neno pa tunakimbia. Hapa tusikimbie. Na ndio Mungu aliniambia jana kwa roho wake, usiwe na haraka na hao watu, fundisha moja kwa moja waelewe. Tunaambia kwamba kama Paulo anawaambia, of which I tell you beforehand, kabla ya wakati ndio uweze kurekebika. Just as I also told you in the past. Maana injili haitabadilika, ni ile ile tu, haibadiliki. Majira yanaweza yakabadilika, mienendo na mitindo inaweza badilika. Tunatoka analog tunaingia digital. Katika hiyo digital tunaingia ingine inaitwa AI, lakini injili haibadiliki. That those who practice such things will not inherit the kingdom of God. Why? Because the Spirit of God is not in them. They are working the works of the flesh. Turudi Romans 8 verse 1. There is therefore now no condemnation to those which are in Christ Jesus, who do not walk according to the flesh, but according to the Spirit. Galatians 5:22. Ndio tuone kutembea katika roho sasa. But the fruit of the Spirit is love, joy, peace, long suffering, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, and self-control. Against such there is no law. But the fruit of the Spirit is now, but the fruit of the Spirit, or the result of his presence within us, the result of the presence of the Lord that is within us. Hiyo ndio kuwa katika roho. Tunaona ya kwamba hizi sio kazi, ni tunda tu linazaliwa. Hata hakuna kung'ang'ana. Katika dhambi utang'ang'ana, kwa sababu wewe mwenyewe ndio utajipanga, ndio utangojea hiyo matatu ya hiyo midundo, ndio utafanya mambo hayo yote, ndio utaenda kutega wasichana, mabibi za wenyewe. Wewe mwenyewe ndio unafanya hiyo kazi. But the fruit of the Spirit. Sasa roho, lile tunda analolizaa liko na mambo haya tisa. Hebu nitoe mfano kama chungwa. Ukienda ununue chungwa, ukweli ni kwamba utapata ya kwamba liko na limegawanishwa, si ndio? Ya, lakini ni chungwa. Sasa tunda la Roho Mtakatifu ni tunda moja, lakini liko na mambo haya yote tisa.
Okay? Moja stahili kukosa. Ama utaenda sokoni upate chungwa ambalo limekuwa peeled off na imetolewa kasehemu kengine na kengine, useme ati nipatie hii. Hapana, unataka ile iko mzima. Natoa mfano ndio tuelewe. But the fruit of the Spirit, or rather the result of his presence within us. Kwa ile ya flesh is when the presence of the Lord is not with us. But now the fruit of the Spirit, whereby this is a result of his presence within us, is number one. Wanaanza na the greatest love. Upendo. Na huu upendo ni ule wa Mungu. Kuna upendo mara nne. Yeah? Kuna upendo ambao ni mtaka vitu. Okay, unampenda mtu kwa sababu kuna kitu unataka. Okay? Kuna ingine unampenda mtu kwa sababu ya kile, kwa sababu ya condition. Nampenda kwa sababu ni rafiki yangu. Okay? Kuna ile ingine ambao unapenda mtu kwa sababu anakuvutia, and especially in different sexes. Okay? Ule upendo ulimpenda huyo msichana kabla umuoe, ama huyo ndugu kabla akuoe. Okay? Na upendo huo mwingine ni ule unconditional ambao ndio uko hapa sasa. Unapenda tu. Kupenda tu. Leo tulikuwa katika maombi, Pastor Steve na hakujua, alisema tunakupenda tu, tunakupenda tu mara 9. Nakupenda tu, nakupenda tu, tunakupenda tu, tunakupenda tu. Aliposema mara 3 ndio nilianza kuhesabu, ilifika 9. Tunakupenda tu. Yaani hakuna sababu. Na hivyo ndivyo tunastahili kupendana bila sababu. Huu ni mweupe, ni mweusi, ni mfupi, ni mnono. Tunapendana tu bila sababu. Hata ukiona mtu ambaye anakaa kuchukiwa, unajua kuna watu wanakaa kuchukiwa, wewe unapenda tu. Halo, unapenda tu. Unapenda tu. Jana tulikuwa katika crusade na kuna mama mmoja ambaye aliombewa, na huyo mama nilikuwa nimemuona kwa ndoto. Sasa ninaona anaombewa, alafu tena anakuja wakati tuko karibu kumaliza, anakuja kusimama karibu na mimi, na saa hizo ameanguka chini akikemewa mapepo na nikamlevi, amechafuka, na mimi hapa niko msafi. Sasa anakuja na nikaribia, alafu anatoa mapumzi zingine hapo za mahewa. Sio mahewa ile ya manyanga, sio marashi, anatoa mahewa mengine hapo, lakini nikitaka kumuondokea lile, hii upendo inanishinda. Nampenda tu. Sasa nikaambia, nikasema Mungu hata akinihagi nitamhagi tu na hiyo uchafu. Kupenda tu bila sababu. Hello? That's a result of his presence being in us. That is walking in the... But the fruit of the Spirit is love, joy. Joy, furaha. Praise the Lord. Unakuwa na furaha. Yaani wewe hauna ile inaitwa sura refu. Kaa tu saa zote umenuna. Hata wakati umekula ice cream unanuna. Ukimaliza ice cream unakaa namna hii. Hata ukikunywa koko baridi, ukimaliza Coca-Cola unanuna tena. Hapana, wewe kama mtu ambaye ako na furaha. Mtu ambaye, because the Spirit of God in us gives us joy. Una furaha. Yeah? Peace, unakuwa na amani. Amani, wewe una amani, una amani na watu wote. Unatafuta kuwa na amani. Juzi nilikuwa naambia wachungaji wetu mahali, kuna mahali ambapo tunajaribu kuangalia kama shamba la kanisa linaweza andikishwa kwa kanisa na iwe ni mali ya kanisa, kwa sababu halijaandikishwa. Lakini nikamwambia, na huyo mchungaji akikataa na atupeleke kotini, Tuachane na yeye. Let's have peace with him. Ananiambia hapana, hapana, shamba yetu tulinunua na pesa ya fundraising. Ananiambia hapana. Ikifika hiyo kiwango, let us have peace. Tuwachane na yeye. Na ni kweli, because that's the fruit of the Holy Spirit. Vitu zingine tunaachilia amani. Tunaachilia. Pale matopeni niliachilia shamba ndio nipewe plot. Alafu nikapewa plot kaandikwa kwa jina yangu. Alafu tena baadaye nikapata majina yameondolewa. Ikaandikwa mtu mwingine na ninajua ni huyu ameandikwa. Kasema peace. Matope ni hii patanisho hii ya pale Masimba. Hapo nilikuwa na plot mpaka makaratasi ya kanjo na nikalipia. Lakini ilipofika mahali ambapo sasa watu wanauana, nikaenda nikaangalia plot yangu nikapata imejengwa. Hata sikuuliza nani amejenga. Peace. Hello. Kwani hizi vitu ni za nani? Si za Mungu. Akiamua utapata, utapata tu. Utapata. Na ndio uwe na amani, wewe usiwe mkorofi. Usiwe mkorofi. Kwani pasi hakuwa na ploti hapa na ilienda? Unaendaga hapo kuangalia kama ni nani amejenga. Unakuwa tu na amani, unaachilia peace. And then long suffering. Nasemaga long suffering. Long, itatubidi tungoje miaka 5 iishe. Tuache mambo mengi. Tungoje miaka 5 ifanye nini? Iishe. Hiyo ni long suffering. It means patiently enduring, putting up with hardship, trouble. Putting up with hardship or trouble, Or other person's unpleasant behavior for a long time without complaining. Hiyo ndio inaitwa long. Unakuwa patient. Acha nikwambie, kila kitu hata na unisikize vizuri kabisa, kwa sababu hii utaiweka kwa bank na siku moja uta withdraw. Long suffering. Hakuna long suffering inadumu, iko na expiry date. Iko na expiry date. Kwa hivyo wewe ngojea without complaining. Ndio unaona the spirit, that's the presence, a result of the presence of the Spirit of God in us. Ana hiyo long. Unajua ni mangapi Yesu alivumilia kuwa mwanadamu? Miaka 33 akijua yeye ni Mungu. Kama yeye ni Mungu, na kwa sababu ya hii mwili miaka 33 na nusu akawa anashikilia. Haleluya. Tuko tu katika Romans chapter number 8 verse 1. Therefore, there is therefore now no condemnation to those who are in Christ Jesus, who do not walk according to the flesh, but according to the Spirit. Galatians 5:22. Tumeona tumefikisha hapo kwa long suffering. Unakuwa mtu ambaye ana hii character, with this character, you don't complain. You accept difficult circumstances gracefully. Difficult situations gracefully. Huyo kuna mtu anasema hai hai, hata hii yangu hii nitaipokea tu namna hiyo, hivyo tu, gracefully. Long suffering means that you have a character of forgiving, because you have to long suffer some people. Yeah? Kabla abadilike, unakaa naye, unakaa naye mwaka ingine na ingine mpaka miaka 10 na habadiliki. Unakuwa na hiyo long suffering.
Your long suffering inamaanisha you are resilient. You stand firm during trials for long waiting periods. Unangoja mpaka siku ile. Nimekwambia kila uzito, mateso, majaribu yako na expiry date. Na iki expire kuisha maneno, haitarudi tena. You have to long suffer in relationships. Yeah? You have to. Then we find that the fruit of the Holy Spirit, after faithfulness, there is kindness. No, there is, after long suffering, kuna kindness, ukarimu. Wewe sio mkono birika. Unajua mkono birika, nilifundishwa hiyo na Pastor Omondi. Alikuwa anasema mkono birika unakaaga namna hii. Ndio imwage chai, lazima uinamishe, uinamishe. Hata saa ingine unainamisha mpaka inafunguka huku juu. Ndio chai itoke. Wewe sio mkono birika, wewe ni mkarimu. Yeah? Hauna shida na kupeana. Hauna shida na kununulia mtu chai ama kalunch. Hauna shida na kulipa bill. You are kind. You are so kind. Na hauna shida na kumsikiza mtu. Najua sio kupeana tu, hata kusikiza mtu. Unamsikiza na unasikiza wote. Kindness. Goodness, utu wema. Wacha tufikishe hapo. Next Sunday tunaendelea. Amen. Let us learn to walk not in the flesh but in the spirit. Tutaendelea tutakapofika Sunday. Hii maneno tutaiangalia mpaka tujue uzuri wake na utamu wake. Ndio tunajipima, unasikia kabisa mimi nimeokoka ama nimebakisha mahali. Kuna mahali imebakia, ni deal naye. Hebu tusimame.